Tusimame kwa ajili ya heshima ya kumpokea mgeni wetu rasmi. Naomba tusimame.
Tumekuja kwa ajili ya kuhamasisha vijana wote wa Monduli wa mjini katika shughuli zao za maendeleo waweze kuendana na kauli mbiu ya taifa, vijana nguvu kazi ya taifa, basi waweze kushirikiana na kauli mbiu ya taifa ya Tanzania na viwanda. Kwa mimi kwa jina naitwa Neema Robert Mgendi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Okoa New Generation. Nimeshirikiana na wafanyakazi wenzangu wa shirika la Okoa New Generation. Ningeomba kutoa utambulisho mfupi ili tuweze kufahamu watu waliopo katika meza kuu. Tukianza hapo na meza kuu, tuna mwakilishi kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Mzirai, tunaomba usimame. Makofi jamani. Na vile vile anayefuata ni mwakilishi kutoka katika ofisi ya maendeleo ya jamii.
Vijana safi!
Kwa ufupi tumeambatana na viongozi wengi, sitaweza kuwataja kwa majina yao mmoja baada ya mmoja, lakini katika meza yetu kuu tuna afisa vijana, kama yupo naomba asimame. Kuna afisa maendeleo ya jamii yote, naomba msimame. Afisa masoko na biashara tunaomba asimame kama ameshawasili katika eneo la shughuli. Tuna afisa utamaduni, afisa kilimo. Makofi jamani, mbona vijana mmeshangaa? Vijana nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya taifa vijana. Na vile vile tuna afisa ardhi wa wilaya ya Monduli, na vile vile tuna waratibu wa mfuko wa huduma ya afya, Community Health Fund, kama hapo tunaomba wasimame. Vile vile tungependa kuwafahamu maafisa mikopo walioshirikiana na sisi, kama wapo tunaomba wasimame. Vile vile katika meza kuu tuna mfadhili wetu wa mradi huu wa vijana unaoitwa Youth Empowerment and Development Initiative unaofadhiliwa na shirika la Foundation for Civil Society tukishirikiana na Okoa New Generation. Leo ndio hiyo waliotusaidia kuweza kufanya kazi hizi na mnazoziona hapa. Tunamuomba mwakilishi wa mfadhili wetu wa Foundation for Civil Society asimame na aweze kuongea na nyinyi kidogo. Karibu.
Vijana safi! Monduli safi! Ndugu mgeni rasmi, wawakilishi wa serikali kutoka ngazi tofauti tofauti, habari za asubuhi. Wakubwa wenzangu, shikamoni. Vijana, mambo vipi? Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Foundation for Civil Society kwa kunipatia muda kuzungumzia kwa ufupi kazi tunazozifanya Foundation for Civil Society. FCS ni shirika lisilo la kiserikali linalopokea fedha kutoka kwa wahisani na kuzigawanya kwa mfumo wa ruzuku kwa asasi zinazofanya kazi mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Kwa takriban miaka 17 sasa, Foundation for Civil Society imeweza kutoa ruzuku kwa asasi zaidi ya 5,500 kwa ajili ya kufanya kazi katika mambo yanayohusiana na sera mbalimbali hapa Tanzania. Kwa mwaka huu miradi zaidi ya 177 inapata ruzuku Tanzania bara na visiwani. Mbali na kwamba Foundation for Civil Society imekuwa ikitoa ruzuku kwa asasi nyingi, shirika letu pia halijasahau umuhimu wa vijana.
Kutoka 2003 hadi sasa, Foundation for Civil Society imekuwa ikitoa support na ruzuku kwa vijana kupitia majukwaa yao na asasi zinazofanya kazi nao. Na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu kijana ni taifa la kesho. Hivyo basi, inapaswa kuelekeza nguvu nyingi huko ili kujenga taifa lenye viongozi na watumishi waadilifu. Kwa kufanya hivyo na ili kuhakikisha hazma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli la kufikia lengo lake la kuona Tanzania ya viwanda, mradi wetu pamoja na Okoa New Generation iliyopo hapa Arusha, tunategemea mradi huu utaweza kuinua nafasi ya kijana katika Tanzania ya viwanda inayokusudiwa. Naomba kuchukua nafasi hii kuwatambua tena na kuwashukuru viongozi wetu wa serikali katika ngazi zote ambao wamefika hapa leo kuungana nasi kusapoti vijana na kutafuta ufumbuzi wa matatizo na changamoto yanayoyakabili. Lakini pia kuhakikisha viongozi mnakuwa mstari mbele kutengeneza maisha yetu ya leo na maisha ya baadaye. Naomba nisipotezee muda wenu mwingi, nihitimishe kwa kuwatakia majadiliano mema yatakuwa na manufaa na tija katika kumjenga kijana na taifa letu. Sisi kama FCS tutaendelea kuwa na nyie bega kwa bega kuhakikisha hizi mbio tunazozikimbia wote na hakuna anayebaki nyuma. Asanteni sana. Mungu atubariki.
Makofi jamani kwa Foundation for Civil Society. Mkiona mmekaa hivi, mkiona mradi huu Okoa wanakuja, ni kwa ufadhili wa Foundation for Civil Society. Makofi tena kwa ajili ya Foundation for Civil Society. Vile vile baada ya hapo ningeomba nitoe maelezo mafupi kuhusiana na shughuli za mradi ili kwa wale ambao mmefika muweze kufahamu kwa ufupi shughuli hizi zinazofanywa na Okoa New Generation. Mradi wa vijana kupitia Foundation for Civil Society, shirika la Okoa New Generation linatekeleza mradi wa vijana katika wilaya ya Monduli, na upande wa wilaya ya Monduli utekelezaji wake unatumia mfumo wa majukwaa ya vijana, ambayo haya majukwaa tuna kwa lugha nyingine tunaita youth platform. Lengo kuu la mradi huu ambao kwa jina unaitwa YEDI ni Youth Empowerment and Development Initiative, ni kuwajengea uwezo vijana, viongozi wa serikali na wadau mbalimbali katika kutekeleza sera ya vijana ya mwaka 2007. Malengo mahususi yanayofanywa na shirika la Okoa New Generation ni kuunda majukwaa ya vijana na kuyajengea uwezo ili yaweze kuratibu shughuli mbalimbali za vijana katika kata zao, kuhamasisha na kuongeza ushiriki na ushirikishaji wa vijana katika shughuli, michakato na maendeleo, vyombo vya maamuzi na uongozi katika ngazi za mitaa na kata pamoja na wilaya. Na ndio maana tunafanya kazi bega kwa bega katika hizo kata zao, tukishirikiana na hao viongozi wa kwenye kata, wilaya pamoja na vijiji. Vile vile kama Okoa New Generation tumeongeza uwazi kwa masuala yanayohusu vijana, hususan upatikanaji wa taarifa, utoaji wa huduma za jamii kama mikopo, bima ya afya. Tumeweza kuunganisha na watu wanaohusiana na mfuko wa afya wa jamii ujulikanao kama unajulikana kama CHF Community Health Fund. Vile vile kuhamasisha na kuwezesha vijana kupata ujuzi na stadi za maisha na uzoefu katika Kujiajiri wenyewe kwa kuzitambua na kuzitumia fursa zilizopo katika maeneo yao, kukubali majukumu na kuwa vijana wenye tija katika maeneo ya jamii. Maeneo ya utekelezaji kwa sasa, Okoa New Generation imeweza kufikia maeneo matatu ambayo ni kata ya Lashaine, Engutoto pamoja na Monduli mjini, ambapo katika kata hizo ndipo tulipotengeneza majukwaa na majukwaa hayo ndipo vijana wanapokusanyika na kupata elimu na vile vile kuweza kutumia kama sehemu ya kupazia sauti kuhusiana na masuala yanayohusu vijana na namna ya kuweza kuongea na serikali kupitia majukwaa. Kama Okoa New Generation, ni kwa sababu gani tumeweka majukwaa? Sababu kuu, kijana kama kijana au vijana wanapokuwa na matatizo, kusimama kijana mmoja na kuelezea tatizo lake ni vigumu kuweza kushughulikiwa katika ofisi, lakini pale wanapokuja kama grupu ama kauli ya watu wengi, ni rahisi kujua kama hilo tatizo kweli lipo serious na linaweza kujadiliwa katika ngazi ya ofisi na kuweza kushughulikiwa. Nini kimefanyika katika mwaka huu 2018? Ingawa shirika la Okoa New Generation limeanza kufanya kazi zake katika wilaya ya Monduli mwaka 2017 na mpaka sasa mwaka 2018, mpaka sasa tumewajengea uwezo vijana kuhusu sera ya vijana ya mwaka 2007. Tumewajengea uwezo vijana kuhusu umuhimu wa kushiriki na kushirikishwa katika shughuli za maendeleo na vyombo vya maamuzi katika maeneo yao. Vile vile tumewajengea uwezo kuhusu stadi za maisha na masuala ya maadili, kwa sababu vijana wengi walikuwa wakiwa mitaani hawajui ni jinsi gani ya kutumia elimu yao, ni jinsi gani wanaweza kutumia nguvu kama wakiwa kama nguvu kazi ya taifa, ni jinsi gani wanaweza wao wakaungana wakaweza kusaidia serikali katika maendeleo na kujisaidia wao katika shughuli mbiu za kujenga taifa na shughuli zao binafsi ambazo zitaweza kuwasaidia katika level ya familia na wao binafsi. Vile vile Okoa New Generation tumeweza kuwaunganisha na watu muhimu wa mikopo wa halmashauri. Kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzoni, CHF ni moja ya watu wanaojili na mfuko wa jamii, na nadhani kama watakuwepo hapa, maanake na wenyewe ni wadau na waliahidi kwamba watafika. Kama watakuwepo wataweza kuelezea vizuri. Vile vile tumejengea uwezo wa kuwezesha kuanzisha miradi midogo midogo ya kiuchumi ili kuboresha maisha yao, kwa sababu kwamba tulipoanza mradi kuwaambia vijana waweze kushiriki katika ngazi za maamuzi na kushiriki katika kushirikiana na viongozi wa serikali kufanya kazi mbalimbali, wengi wao tuliona kwamba tatizo la uchumi limekuwa ni janga kubwa. Hivyo basi, kama shirika la Okoa New Generation tulitafuta wataalamu wa uchumi na mipango, ambao wataalamu hao walikutana na majukwaa haya ya vijana na kuwapa elimu ni jinsi gani wataweza kutumia rasilimali zao ili waweze kujikwamua katika masuala ya kiuchumi. Na pembeni yangu upande wa kushoto, kama mnavyoona, hizo ni baadhi ya bidhaa zilizotengenezwa na mabaraza ya vijana Lashaine, Engutoto na Monduli mjini. Makofi kwao jamani. Vijana, sauti, mbona kama mmelala? Vijana. Haya, kwa hiyo vile vile tumeweza kuwawezesha vijana hawa kupata hiyo miradi, ambayo hii miradi ndiyo mpaka sasa inaowasaidia katika kuweza kujikwamua kiuchumi. Vile vile tumeweza kuwakutanisha na maafisa ardhi, na kuna baadhi ya vijana hapo nadhani watakuja kuelezea vizuri baada ya kukutana na maafisa ardhi ilikuwaje. Seme mengi, naomba niwape nafasi vijana hawa ili wao watakuja kuelezea. Naomba nimalizie kwa kusema mbinu tulizotumia kuwafikia vijana hawa Tulitumia mfumo wa mafunzo, makongamano kama hivi mnavyoona leo hii, semina, mikutano ya mitaa, matamasha ya muziki na michezo, sports bonanza, vikundi vya vijana ambapo tumekuwa tukitengeneza ya peer to peer learning, ambapo baada ya vijana hawa kuwa wamepata mafunzo katika majukwaa ya vijana, wamekuwa wakitengeneza vijukwaa vidogo ambavyo vinapatikana katika mitaa yao. Kwa hiyo majukwaa makuu haya, baada ya kupata elimu kutoka katika shirika la Okoa New Generation, wamekuwa wakisambaza elimu hiyo wanaopewa katika vijukwaa vidogo ambavyo wao wamevitengeneza mtaani, na wao wamekuwa kama masupervisor katika hayo mabaraza yao madogo. Kwa hiyo tunaona kwamba kama shirika la Okoa New Generation tumekuwa tukitengeneza chain ya elimu, kana kwamba elimu hii inayotolewa na Okoa New Generation wasifaidike vijana wachache ambao wanakuwa wanahudhuria katika haya mabaraza, bali hata wale walioko kando kando yao waweze kuwasaidia kupitia vijukwaa vidogo. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba niwakaribishe viongozi wa majukwaa ya vijana.
Vijana, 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 nguvu kazi ya taifa. Asante. Kwa majina naitwa Johnson Mungaya Laiza, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Lashaine. Nimepewa nafasi hii niitumie, nadhani nitakuwa dakika 5 kama sikosei. Kwanza nishukuru shirika la Okoa kwa kuona kwamba kata ya Lashaine ni muhimu nao wapate elimu hii ili sasa vijana waweze kupambana na Tanzania ya viwanda. Cha kwanza niseme tu kwamba mafanikio yapo ni mengi mengi, ambapo sitaweza kuyasema yote, lakini nitayasema machache. Kwanza, vijana tumepata uwezo wa kuweza kuzungumza na wananchi na viongozi katika ngazi ya kupambana na adui umaskini. La pili, viongozi wametutambua kwamba sisi ni vijana ambalo taifa hili linatuhitaji kwa namna nyingi katika ujenzi wa maendeleo mbalimbali ikiwemo kupambana na adui maskini, magonjwa na hata kujali maendeleo ya pamoja. Nikisema maendeleo ya pamoja ni maendeleo ya vijiji ikiwemo ufuatiliaji wa vitu vyote vinavyofanyika hasa hasa wa michango ya wananchi. Na sisi kwa kweli tumeweza kulisimamia hilo, na sasa hivi viongozi wameweza kutusikia na kufahamu tunachokihitaji kifanyike, na hilo ni mafanikio makubwa sana ambaye tumeipata vijijini. Lakini lingine pia tumekuwa tukishirikishwa na vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika katika vijiji na hata kata. Mfano nzuri tu tumebahatika kama vijana kushiriki katika swala nzima la uhamasishaji wa upimaji wa miili, maana yake HIV. Kwa hiyo sisi vijana ndio tulikuwa wahamasishaji kutoka shirika la Mkapa Foundation. Tulibahatika kutembea kata nzima ya Lashaine, lakini baadaye baadhi wamefanikiwa pia kutembea kata mbalimbali ikiwemo kata ya Sepeko na hata kata ya Monduli mjini. Hiyo ni baadhi tu ya mafanikio, japo mafanikio ni mengi. Kuna moja pia ambaye sitaki kuiacha bila kuisema.